Kamati mbili za Seneti hii leo zimeghadhabishwa na hatua ya afisa mkuu mtendaji wa KEMSA Jonah Manjari ya kutofika mbele ya kamati hizo kuhojiwa kuhusu utendakazi katika KEMSA. Manjari, ambaye aliondolewa kwa muda katika shirika hilo ili uchunguzi dhidi yake ufanywe, alidai kuwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta.
Manjari aliagizwa na kamati ya afya ya Seneti pamoja na kamati maalum ya masuala ya janga la korona kufika leo ili atoe majibu kuhusu utendakazi wake na sakata ambazo zimezuka.
It was not just something that can be dealt.
Hata hivyo, wanachama wa kamati hizo mbili walishangazwa baada ya kupokea barua kutoka mkurugenzi mmoja wa hospitali ya Kenyatta iliyoeleza kuwa Manjari amelazwa.
If there was a genuine admission, we would have had a letter from the CEO, Kenyatta National Hospital, addressed the clerk of the assembly, because this was on Thursday. It doesn't even say what time he was admitted.
If a witness is summoned and failed to appear, that he can be penalized and he can be charged, I think 500,000, impose a penalty of 500,000 shillings. And that is not to the institution, but to the person.
Manjari alitakiwa kujibu maswali kuhusu ubadhirifu wa fedha katika KEMSA, huku ikidaiwa kuwa mabilioni ya pesa yameingia mifukoni mwa watu kupitia ununuzi wa kiholela wa vifaa vya kukabiliana na korona pamoja na ununuzi wa dawa aina tofauti. Manjari ameagizwa kufika mbele ya kamati hizo wiki ijayo. Wakati huo huo, maseneta wameelezea kusikitishwa kwao baada ya shirika la Global Fund kutishia kuondoa ufadhili wake nchini.
It took a lot of effort and energy to persuade the partners to come on board. Seeing the chronology of events as they are developing today, I think there is collusion of the highest order.
Ufadhili wa Global Fund hutumika katika vita dhidi ya magonjwa ya kifua kikuu, ukimwi na hata malaria. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.